Mtazamaji, ni kutoka katika kanisa la usharika wa KKKT Ndago lililoko hapa katika mkoa wa Singida. Ni katika shamra shamra na ibada ya harusi ya kaka Samuel MV Bukoba na dada Priska. Wawili hawa ambao leo wamefunga pingu za maisha hapa na kuachana kabisa na ukapera. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili la baraka sana. Kama ambavyo tunajua harusi au ndoa ni tendo takatifu kabisa, ni taasisi ya kimungu ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Wawili hawa ambao wameanza safari ya maisha leo, na hakika basi tunaomba baraka za Mungu zikaendelee kuwa pamoja nao. Kwa wale ambao watajiuliza Samuel MV Bukoba ni nini? Samuel ni kijana pekee ambaye alinusurika katika ajali ya MV Bukoba mwaka wa 1996 akiwa kijana mdogo kabisa na kupoteza wazazi wake wote wawili, na hatimaye safari ya maisha ilianza hapo. Lakini tunamshukuru Mungu katika changamoto zote ambazo alizipitia, hatimaye leo Mungu amemheshimisha na amempatia mke mwema kabisa ambaye ni Priska. Priska naye ni mtoto ambaye pia ni yatima, amepoteza wazazi wote wawili, lakini hawa wawili wamekutana pamoja na wanakwenda kuanza sasa safari ya maisha. Ni jambo la furaha na la baraka sana kwa wawili hawa katika safari hii ya maisha ambayo wamekwenda kuanza. Tunaomba baraka za Mungu zikaende pamoja na hawa wawili, wakasahau kabisa zile tabu pengine na yale machungu ambayo waliyapitia kipindi kile walivyokuwa wakianza wakiwa katika maisha yao ya ujana. Wakafurahie sasa maisha ya wawili hawa wakimtukuza Mungu kwa jambo hili la baraka sana na la upekee sana ambalo limefanyika hapa katika mkoa huu wa Singida katika usharika huu wa KKKT Ndago. Kanisa hili linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel. Hii ni NY TV mtazamaji, na mimi ni Messi Mario kukuhabarisha tukio hili la baraka sana kutoka hapa katika mkoa huu wa Singida. Kama ambavyo mtazamaji unaona nje ya usharika huu watu wakiwa wamekusanyika wakiwa na nyuso za furaha kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa jambo hili la baraka na la pekee sana la wawili hawa ambao leo wameachana na ukapera na wamekwenda kuanza safari ya maisha ya ndoa takatifu. Ndoa hii imefungwa na mchungaji na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel ambaye ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa hili la KKKT hapa Ndago. Wawili hawa wakiwa wamependeza na nyuso za furaha kabisa baada ya kufunga pingu za maisha na sasa kwenda kuanza safari ya maisha mapya kabisa ya ndoa.
Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema, Bwana nahitaji nini? Bwana wewe wajua hitaji langu, unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema, mimi ni hitaji la moyo wangu, waweza fanya, wewe wanitosha. Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha Fikiri shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri, wanifikiri, Bwana waniwaza vyema,
Na mtazamaji, ni shamra shamra katika kanisa hili la KKKT Ndago, ni katika harusi ya wawili hawa kaka Samuel pamoja na Priska ambao leo wamefunga pingu za maisha.
nahitaji nini Bwana?
Ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana, na hatimaye siku hii ya leo mtazamaji, leo wamekwenda kuachana na ukapera na wameingia katika maisha mapya ya ndoa. Niko naye Samuel hapa, ataelezea tukio hili la baraka sana na la pekee. Ninajua kuna mengi ambayo pengine amepitia katika maisha, lakini siku ya leo bila shaka atayasahau yote kwa jambo hili la baraka sana ambalo limetokea, lakini bila shaka atakuwa na mengi ya kuzungumza pengine na ya kushukuru kwa wale ambao wameweza kufanikisha tukio hili la baraka. Samuel, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Naona umependeza kweli kweli.
Utukufu kwa Mungu.
Tunaomba tusikie Samuel, unazungumziaje siku hii ya pekee kabisa kwako? Ninaamini utakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa tukio hili la baraka kwa siku hii ya leo.
Nichukue tu nafasi kuwashukuru watu wote ambao walisikiliza mkasa wangu wa maisha. Watu wengi wanafahamu Samuel MV Bukoba ni nani, lakini nishukuru sana chombo cha habari NY TV. Mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hamkuchoka. Tumetoka Masasi, Mtwara, mmekuja Arusha, mmenifuata, lakini jana mlikuwa pia Dodoma, lakini mmeondoka usiku kunifuata. Yaani ni jambo la shukrani sana NY TV, yani nawashukuru sana. Nawashukuru sana mlivyonifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka leo hii nimekuwa na mke wangu Priska. Leo nimekabidhiwa rasmi kuachana na ile kipindi tulikuwa tunatambulishwa tu. Lakini michango yenu watu wote ambao mmefanikisha kufanya hivi mpaka tumependeza ni kwa sababu ya hawa watu ambao walifahamu kupitia NY TV. Mane?
Amen.
Nashukuru sana. Labda mke wangu naye aongee baadhi ya maneno.
Nataka nikuulize kaka Samuel, umesimama pembeni ya Priska ambaye sasa hivi ni mke wako, unamwahidi nini? Ninajua kuna mengi ambayo pengine na nyie ni watu ambao mna historia ambazo zinafanana. Unamwahidi nini dada Priska, mke wako kipenzi ambaye sasa mmeenda kuanza maisha ya ndoa mapya?
Priska namwahidi mke wangu, namwahidi kwamba sitamtesa, nitamtunza kama tulivyosema mbele ya madhabahu, mbele ya umati wa watu kwamba katika shida, katika raha, katika umaskini tutaishi, katika magonjwa tutaishi. Kwa hiyo huyu ni mke wangu, hana wazazi na mimi sina wazazi, lakini sisi tumekuwa mwili mmoja, tayari tunaenda kutengeneza familia, tunaenda kutengeneza ukoo. Kwa hiyo ukoo wa Samuel MV Bukoba tunaitoa ile MV Bukoba. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza jina fulani.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, niko na bibi harusi pia. Ninajua atakuwa na yeye na neno la kuzungumza kwa siku hii ya baraka na ya furaha sana kwake. Bibi harusi, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Lakini pia hongera kwa kumpata mume.
Asante.
Unazungumziaje tukio hili la baraka sana kwako siku ya leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Pili, napenda kuwashukuru wachungaji. Tatu, napenda kumshukuru mume wangu kipenzi kwa siku ya leo ambayo Bwana ameifanya. Pia napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa pamoja nasi, wametuunga, wametushika mkono. Mungu awabariki. Napenda kuwashukuru sana sana sana. Ni machache tu haya.
Dada Priska, Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke kumlinda mwanaume. Wewe hili andiko unalisimamiaje na pengine umejipanga kwenda kumlinda mume wako kwa namna gani? Najua Samuel ana marafiki wengi wa kike, wa kiume, na pengine kutokana na historia yake atakuwa na marafiki wengi. Pengine utamwekea walinzi, utamwekea wapelelezi. Wewe kama mwanamke wa kibibilia ambaye anazungumza kwenye kitabu cha Mithali, wewe utakuwa mwanamke wa namna gani ambaye utahakikisha unalitendea haki lile neno ambalo limeandikwa kwamba mwanamke atamlinda mwanaume?
Nitamlinda mume wangu kwa maombi, kwa kuwa bila maombi siwezi kitu chochote. Maombi ndio kitu chochote kile.
Samuel na yeye ana historia ambayo inafanana na wewe, lakini mnaweza mkatofautiana kwa Kwa namna alivyo yale mapito aliyoyapitia. Wewe sasa unaenda kufanyika faraja kwenye familia, kwenye maisha yake, utakuwa mke, utakuwa lakini mama. Unamwahidi nini na pengine ategemee nini ambacho kitamfanya asahau yale machungu aliyokuwa nayo?
Namwahidi kwamba nitampenda daima siku zote. Amina.
Mungu awabariki na niwatakie kila la heri kwenye maisha yenu ya ndoa mapya mnayokwenda kuanza leo.
Amina. Amen.
Na pengine Samueli, nikuulize tu swali sola kwa kama sola kiulazima, pengine kuna vitu ambavyo ulitamani leo vitokee. Pengine umeviona vile ambavyo ulivitamani kwa siku hii ya leo vimetimia, au pengine labda kwa sehemu.
Mi niseme tu kwamba yani kwa jinsi nilivyoona umati wa watu sikutarajia itakuwa hivi. Maana kuna watu wametoka Kigoma, kuna watu wametoka Burundi, kuna watu wametoka Bukoba, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Singida hii. Alafu kiangalia kwamba ni jambo ambalo nimetendewa na wanaandago watu wa Singida. Walijitolea kwamba waniandalie sherehe. Kwa uwezo wangu mimi nisingeweza, unaona? Lakini nichukue shukrani kwa ajili ya wazazi wa kwa mwanamke. Ni watu ambao wanaonipenda, yani hawachukulii kwamba huyu ni mkwe, wanachukulia mtoto, unaona eh? Kwa hiyo yani najisikia furaha, najisikia amani, wananipenda na mimi nawapenda. Lakini naendelea kuwashukuru tu kwa jinsi mlivyokuwa wema kwangu. Natoa tu shukrani, yani moyo wangu umejaa furaha, umejaa shukrani, unaona eh? Lakini cha mwisho kabisa niseme kwamba karibuni Arusha, karibuni Arusha nyumbani kwangu, tukaanze maisha. Mke wangu ni mkarimu, anapenda wageni.
Mtazamaji, ni Mr. and Mrs. Samuel. Sasa wamesema ile MV Bukoba inaenda kukatika. Atatuambia baadaye hilo neno jina la huko mbeleni watatupa nini, watatuambia hilo jina huko mbeleni litakuwaje. Mtazamaji, tukushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Bila shaka wewe ambaye ulitufuatilia katika mkasa wa kaka Samuel MV Bukoba ambaye tulikuletea mkasa wake ambaye uligusa watu wengi sana, lakini pia uliweza pia kuwainua na kuwatia moyo wengine ambao pengine wanapitia au walipitia katika changamoto kama ya kaka Samuel. Tukushukuru sana pia wewe ambaye umemuunga mkono kaka Samuel kufanikisha jambo hili. Asingeweza yeye mwenyewe, kuna watu wengi wamejitoa mpaka jambo hili limeweza kukamilika siku ya leo. Tuseme Mungu akubariki. Hukufanya kwa ajili ya Samueli, umefanya kwa ajili ya Mungu, na bila shaka pale ambapo umetoa, Mungu wa mbinguni atakurejeshea maradufu. Tukushukuru sana, naendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu nzuri ya NY TV kwa habari na mikasa na matukio mengine ya baraka kama haya ya harusi, kama ambavyo unamuona Samueli na Priska wakiwa katika nyuso za furaha, wamependeza. Na tukukaribishe katika sherehe ya kuwapongeza pia hapo baadaye, katika sherehe ya kuwapongeza katika tukio hili la baraka la harusi na ndoa takatifu. Mimi ni Messi Malio, endelea kubarikiwa sana. Mtazamaji, hapa ninaye mama wa Priska. Twende tusikie na yeye akizungumzia furaha kwa binti yake kumpata mume. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za kwako?
Safi tu.
Hebu tuambie ukiwa na nyuso ya furaha, kwa sababu unajua leo ni siku ya furaha. Kwa hiyo ukinionyesha huzuni nitaona kwamba umechukia, umehuzunika labda Priska kumpata mume. Hebu tuambie unaizungumziaje hii siku ya leo?
Siku ya leo ni ya pekee sana. Nina furaha sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Yaani nikiona hivi sina jinsi ya kuielezea ile furaha, lakini nina furaha kubwa sana. Amina.
Priska ambaye sasa amempata mume na anaenda kuanza maisha mapya. Una neno gani nini Priska kama wosia, vinginevyo niseme kwamba anapokwenda kuanza maisha mapya ya ndoa, ni vitu gani ambavyo vya msingi unatakiwa kumshauri kama mama akavizingatie kwa mume wake ili ahakikishe anakwenda kuwa mke mwema?
Kikubwa ni upendo. Kikubwa ni upendo. Akiwa na upendo, akawa na Mungu ndani yake, kila kitu kitakuwa vizuri sana. Kwa hiyo mimi ninachomshauri awe na upendo. Ndio ushauri wangu kwake.
Umempata mkwe sasa, ameingia kwenye familia yenu Samueli, unampokeaje na unamwahidi nini?
Nampokea vizuri na namwahidi ya kwamba tutakuwa pamoja naye katika kila hatua. Yaani Samueli tayari ameshakuwa mtoto wetu. Kwa hiyo tumempokea kama mtoto wetu. Amina.
Mungu akubariki na asante pia kwa kushiriki pia na Na tukio hili la baraka ambalo mmeliandaa kama wazazi.
Amina, ubarikiwe na wewe pia mtangazaji.
Habari za leo mama?
Salama za kwako.
Njema, tuomba tukufahamu kwa ambaye anakutazama tu, unaitwa nani na utuambie ni nani kwa Samuel.
Mimi ni Vicky Rafael Stone. Kwa kweli Samueli nimemfahamu kupitia kanisani kwetu Usharika wa Amani. Alikuja kutusalimia Amani Singida, ndio.
Amani wapi hiyo?
Kwa hiyo alivyokuja ndo akaeleza historia ya kwake. Sisi tulikuwa tujui kwamba ni yule mtoto aliyepotea, aliyenusurika kwenye MV, ajali ya MV Bukoba. Kwa hiyo tulivyompata kwa kweli, na mimi nikamshukuru Mungu kumfahamu, na kuanzia hapo nikamfanya mtoto wangu. Amina.
Wewe unazungumziaje siku hili la baraka kwake, kwa Samueli kumpata mke? Ninajua pamoja na changamoto ambazo alizipitia za maisha, za kupoteza wazazi, akakuwa katika mazingira magumu, maisha magumu, lakini leo ameingia kwenye maisha mengine mapya ya ndoa ya furaha.
Amina. Mimi nasema hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Kwa kweli ni Mungu, Biblia inasema hata sasa ni Ebeneza. Kwa hiyo leo tuna furaha sana. Nikasema sitaacha kushuhudia katika tukio hili kubwa ambalo Samueli sasa amepata mwenzi wake, na zaidi sana ni mama yake. Amina.
Na neno gani la baraka la kuwatakia wao wawili?
Mimi neno la baraka ninawatakia, lakini zaidi sana kwa mke wa Samueli. Mwanamke akisimama vizuri kwenye ndoa yake, ndoa yake itasimama. Na mimi namwachia ile Mithali 9 mstari ule wa 13. Unasema mwanamke asiwe na kelele. Kwa akiwa na utulivu, ndoa yake itasimama. Kwa hiyo mimi nasema akawe mwanamke wa baraka, akawe mwanamke mwenye busara, akawe mwanamke mwenye hekima. Hekima ikitawala, ndoa inasimama. Na mimi nawatakia baraka za Mungu, Mungu aendelee kuwafunika, lakini na damu ya Yesu pia iwalinde. Asante.
Asante sana mama.
Asante. Asante.